Nini sasa unakuja saa hizi yani ndo nini? Umeniweka masaa yote hapo juu. Nakusubiria, napiga simu, upokei, ndo nini sasa? Ujue kazi ujue unapenda hela ujue. Alafu ujue nimekaa hapa muda mrefu ujue nakusubiria wewe. Simu zangu wenyewe ushiki. Ah, nipange sasa tunafanyaje?
Hivi wewe, kwa hiyo yani wewe kuniita hiyo mara moja mimi ndo niache kufanya mambo yangu nije kukusikiliza wewe? Eh? Kwa kipi haswa?
Oya.
Sasa sikia, kwa kuwa nimekuja na kusikiliza. Haya bwabwaja.
Sasa mimi ni mtu ambaye ni mteja wako, unaelewa mazingira yote kila kitu unajua. Shortcut tu nakupigia shilingi 5,000. Tukamalizane mchezo baridi upite huku nipite huku baridi yani. Yeah.
Mwenzangu kwa 5,000 hapo ongeza tu 2,000.
We bwana wewe, maisha magumu. Huu wakati wa Samia, sio wa Kikwete. Umenielewa? Huu wa Samia, utawala wa Samia. Kwa hiyo 5,000 baridi fresh yani nganganga yani. Vipi bwana wewe? Usinikazie bwana wewe.
Hata kama mwenzangu. Unajua kila siku flavor inakuwa tofauti. Yaani kila siku ladha zinabadilika.
We. Kwa hiyo unataka kuniambia kuna jipya gani?
Kwa ndo hivyo.
Maana nimekuzoea.
Ninapokuambia leo nina strawberry.
We, una sukari na ndizi kwa wakati mmoja, au sio?
Ndo nakwambia sasa.
Eh? Sasa nakwambia mimi nitakuongeza buku, itakuwa 6,000.
Haya sawa, kwa kuwa ni mteja wangu wa kila siku, sina budi tu kukukubalia, sawa?
Yeah.
Lakini sio nafika huko tunaanza kugandana kama ruba kwenye mguu wa mtu.
Oa, mimi sikugandishi, kwani barafu mimi sikugandishi. Yaani pale kuna 6,000 pale, ukifika tu pale ndani 6,000 hiyo hapo naishi nayo.
Ila ndo usizoee tena.
Baridi fresh. Mimi nakupiga 6,000 afu baridi tunamalizana.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa, nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma.
Leo lazima nikuonyeshe leo. Sifanya malaya. Lazima nikuonyeshe leo. Kwanza kaa hapo bwana. Kaa hapo.
Sawa kipi basi?
Leo mimi lazima nikuonyeshe kama mimi ni fundi.
Sawa, mimi nakujua kama wewe fundi.
Yaani mimi ni mtaalamu. Wewe unachukuliaje mimi? Unaona kama nilikuwa nalewalewa hapa unachukulia tu baridi baridi.
Najua kama wewe fundi. Sawa basi, najua fundi wangu.
Lazima nikuonyeshe.
Mimi nakujua kama wewe fundi.
Yaani leo wewe kaa hapo tulia leo kwa enzi zangu hizo.
Mimi kazi nakusikia.
Acha.
Niambie basi, nionyeshe basi mpenzi wangu.
Yaani wewe leo lazima nikuonyeshe kile chenyewe. Yaani wewe leo, yaani leo shughuli unayo leo bwana.
Wacha wewe. Unaweza baby.
Oa, wewe subiri utaona, wewe tulia kwanza.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Wewe kaa hapo kwanza hapo. Ile kwanza, nimechoka hapa.
Sasa siku wote kuchokaje mtu.
Nionyeshe shughuli leo. Bwana joto. Hizi mbona kila shida. Nipumzike kwanza kidogo.
Kweli umechoka.
Sasa elewe hapa shida shida.
Hivi basi.
Pombe hizi. Ngoja nipumzike kidogo.
Beka. Beka mpenzi wangu. Beka. Beka mpenzi wangu. Beka. Baby. Beka. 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 Beka.
Pumbavu mvamia. Kunywa hela yangu inanitesa. Pumbavu.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa, nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma. Na
Nakwambiaje wewe unafanya malaya? Mimi nakuonyesha. Yaani umenichukulia vitu vyangu, alafu unaniona unakuwa unanikimbia. Yaani hizo hela zangu na simu zangu zote utalipa. Yaani mimi nakwambiaje na nitajua nakupata wapi. Mimi sinajua nyinyi malaya 4G, mimi nitawaonyesha. Yaani mimi nakwambiaje mimi nitawaonyesha. Yaani mnachukulia poa. Yaani wewe mwanamke wewe una bahati. Mizigo ulioingia hii sio poa. Yaani mimi nitakuonyesha kwamba mimi nani.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa, nilijua shujaa wa mapenzi. Aleo bara kweli kwangu noma.
Ehe, sasa nimekuona. Yaani wewe malaya nilikuwa nakutafuta tena kwa yaani kwa udi na uvumba. Kwa sababu nyinyi malaya mnajikuta nyinyi malaya. Yaani mnajikuta malaya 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 OG. Sema nini katika moja na mbili? Shoga yako jana kazingua kinoma. Yaani tena kazingua haswa.
Yaani mimi nikajua niliposimamishia hapo umenitia kitu cha maana. Labda una hela leo umejaa. Haya habari za shoga yangu na mimi zinahusiana nini?
Shoga yako jana kazingua. Yaani tumefanya mazingira fresh, tumeenda maeneo nini fresh, tumeenjoy nini fresh. Mwisho siku tumefika mwafaka, tumeenda ghetto nini mwisho siku. Muni mwisho siku mambo yakawa mengi nikazima. Badala ya kuzima shoga yako naye ile akaamua kujilimbua sasa. Mwisho wa siku akaamua kunifokoa.
Kwa hiyo hizo hela zako umezitumia vibaya, zimeisha, umeamua msingizie shoga yangu.
Shoga yako mimi sijamsingizia. Hivi ninavyokuambia hapa sina kitu chochote. Sawa? Kanichukulia simu zangu, kanichukulia hela zangu, kanipiga. Kanipiga tena kanipiga vibaya, yani katika moja na mbili mpaka dakika hii hapa, yani niko Wembe Luembelu, nimeenda hadi kwake kule.
Eti kanipiga.
Si unajua? Nimefika tu pale kaniona tu kanifanya kakimbilia ndani, kaingia ndani kafunga mlango. Sasa mimi nakupa taarifa hii. Yaani mfikishie shoga yako, mwambie. Sawa? Yaani mwambie ama zake ama zangu.
Sasa sikia nikwambie. Mimi sio mjumbe ndio. Sijui unanielewa? Alafu mimi sio kiposti. Kwa hiyo kama kakuibia, kama kukufanyia nini, na wewe ulivyolala ulitegemea nini? Sisi ndo mara ya OG, sijui unanielewa? Yaani ukilianzisha hizo siku tunalimaliza.
Sasa mimi hapa nazungumza, mimi nazungumza. Kwa hiyo nitakampe taarifa. Kama nimekutana na Beka, Beka kanoki, anataka vitu vyake.
Mimi ndo siendi.
Oh, mimi nishakwambia. Yaani mimi ndo nishakwambia. Yaani mimi ni kama mzalamu. Unanielewa ni? Asigari munu, afirwe munu. Wewe uchukulia poa hivyo hivyo. Yaani mimi hata wewe mwenyewe naweza nikakuanzishia hapa hapa. Kwa sababu mimi nishapagawa na vitu vyangu. Yaani mimi nakuelekeza ndio kama shoga yako unachukulia poa. Wewe unachukulia baridi ya maisha.
Yaani wewe sikia nikwambie.
Oa, unachukulia oa. Chukulia poa ya maisha. Mimi nakuelekeza, yaani usichukulie poa kabisa yani. Unanielewa? Yaani usichukulie poa.
Yaani sikia nikwambie, sawa?
Unanielewa?
Yaani kama hizo habari zenu na kama unaowatishaga ni wale, sawa? Alafu sio mimi.
Oa wewe.
Yaani huu ni mziki mwingine.
Oa wewe malaya, oa wewe malaya, usinichukulie.
Yaani ndio nishakwambia huu ni mziki mwingine.
Oa wewe. Oa usinichukulie poa, unajua? Usinichukulie poa, si unanielewa? Yaani usichukulie.
Na mimi ndio nishakwambia.
Oa usinichukulie, wewe usinichukulie poa kabisa, nitakuwasha. Si unanielewa?
Eti utaniwasha bwana
Wewe unanichukulia poa.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa, nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma.
Da Salma, Da Salma ndugu wangu. Da Salma. Hey, kesho kangu bora nilipokukuta. Tuko kunje maana nina ubuyu moto moto.
Kuna nini tena?
Nakwambia njoo. Hey.
Vipi udugu? Mbona hai hai?
Yaani shoga yangu ninapokuambia huko nimekimbia mguu nusu uvunjike.
Shida nini? Shida nini unataka kuvunja miguu? Kinachokimbiza kitu gani huko?
Yaani si bora ningekuwa nakimbia kwa kutaka.
Shida nini?
Beka shoga yangu, si nimekutana na Beka huko.
Hey, nani? Shida nani?
Beka.
Beka. Ehe, imekuwaje?
Mimi shoga yangu nimekutana naye huko. Sijui mmefanya nini, kaniambia sijui umemuibia, sijui umemfanyia nini, nakwambia.
Hey! Mcheke mie niongeze siku za kuishi. Ndo kakwambia nimemwibia.
Kasema umemuibia na hivyo hasira zake zote dada alitaka kunimalizia mimi.
Ndiyo nimemwibia. Beka huyo katoka muda ni si mrefu katoka hapa mama. Mimi mwenyewe nataka kudondoka. Shuti kutupa ndoo mama, mbio ndani. Kaja hapa kabwata, hela yangu utanipa, simu yangu utanipa, malaya wewe, sijui ni nani mama maneno. Unafikiri nimebaki ndani kumsikiliza huyo kaondoka zake. Kwa hizo hasira zako nataka kukumalizia wewe.
Tishia. Nakwambia ndo hivyo. Hapa nikasema kasilazi hata damu. Naenda huko huko kwenda kumwambia.
Beka simfanya kama yule bwana na 80,000. Ndio nilichomfanyia yeye sasa. Tangu lini shogangu malaya kaogopa mwanaume? Tangu lini malaya kaogopa maneno ya mtu? Eh? Haina haja ya kumuogopa, unamuogopaje? Eh?
Yaani shoga yangu sio kwamba namuogopa, si muogopi, maana anapokuambia maana sijawahi kumuona shoga yangu katika staili hiyo.
Sasa kitu gani sasa unakuja mbio mbio? Mimi nakukubali, unamkimbiaje? Kwanza ungempa kwanza makavu yake ukamchiana, ukamchamba vizuri. Unajikimbiza hiyo vipi na unajifanya kama uelewi?
Ehe, ndio umo shoga yangu.
Piga. Alikuja wewe mwenzangu, tumetoka hapo geto mama, tukamalizana bado hatujafanya chochote yani. Bwana yule nakwambia chali, nakwambia kaliaji wezi mama anakoroma utasema vile po. Mimi nikampekua vizuri, kachukua simu dada. Nimechukua hela dada. Upo? Kweli hela ninayo mpaka sasa hivi sijaitumia, yani kiufupi ndio hicho kaja hapa mama makelele kibao huyo kaondoka zake. Ila nimekimbia mmoja nilikuwa nataka nidondoke kwa sababu yake.
Sasa na wewe kimekukimbiza kitu gani?
Ndio hivyo sasa shogangu, ni wewe hujui babu.
Aleo bara
Oye!
Leo nataka uonekane mshikaji wangu, napiga matukio mshikaji wangu, kila sikuone wala nini. Support yangu uonekane mzee.
Kweli mwanangu. Ila mwenyewe si unaniona jinsi ninavyofanana rangi yangu inaruhusu kutokuonekana.
Ah. Nasikia mwanangu. Leo kati mwanangu ni mula tukio. Ya tukio.
Sasa napendaka vitu kama hivyo.
Unajua dogo pale nayo demu pale shi yule anaitwa Salma yule.
Ah, yule wa kidimbwi
Ah. Mwanangu demu siku ile mwanangu kanipiga bongo la tukio uweze amini yani mwanangu.
kauchezesha chunga.
Ah. Demu mwanangu nimeongea naye masuala ya mazingira ya ghetto nini nipige mzigo fresh au sio? Oya mpaka ghetto. Unaona?
Eh.
Mazingira ya ghetto mwanangu demu mwacha ndani mimi zangu kuoga, wa kurudi manyoya.
Ah, yeah.
Demu hayupo mwanangu, ila yangu kachukua 80,000 nzima.
Sasa wewe mwanangu, yule chula maji wewe mpaka anakuchezeshea chunga ule kwa umekaa kaa vipi yani wewe? Unajua nashinda kuelewa vitu vingine yani. Kwanza ilikuwaje mpaka ukaingia mtu kama yule? Sawa kweli ukiangalia anafaa kwenda Zanzibar, lakini kwa safari labda unaisha kwenye boti tu. Maana mtu wenyewe mtoruvu yule.
Oya mwanangu. Yote mazingira yetu rafiki yangu tena najua ni vijana nini nini kurukaruka mwanangu kule umenikamata nini? Niko na yeye nitafanyaje mwanangu nikakamata mwanangu hivyo yani.
Ah. Wao mwenyewe jitafutia madhara, upate kisonono saa hizi, upate cha kusema kuangukia. Watu wengine watafuta sehemu za kufia nyinyi. Ah. Eh, kwa hiyo mwanangu alivyokuchapa akakuchukulia poa. Ndio hivyo.
Oya babu nilimtafuta. Je, mtafuta? Nimtafuta mwanangu. Sasa mwanangu leo katika pepeta zangu si nimekutana naye njiani. Oya babu nilikiamsha. Sijui mwanangu si damu yangu ila rafiki yangu.
Eh.
Ah. Oya kuida mwanangu, oya hapo ananipa langu. Oya kuna huko mwanangu raia wa hapa.
Ah, sema sasa wewe umezingua kitu kimoja. Mtu kama yule ukishajua kuchapa, inabidi utulie kaa Salima. Kwa sababu sikashakuchezea chunga. Kwa hiyo unamwandalia mazingira jinsi gani ya kumtengeneza.
Ah, sasa mwanangu yani
Sijui umenielewa. Sasa vile unadharaulika wewe jamaa yangu.
babu we, mimi nimekutana naye pale njiani mwanangu le raia wa hapa mwanangu amegombea gombea domo kachinga.
Yaani kabla ya yote cha kwanza ungenitafuta mimi.
Sasa mwanangu ni ndo
Yaani wewe usingepiga naye kelele wala nini yani unajaribia CV yako mtaani hapa.
ule mwanangu naye simu hiyo utapatikana.
Yule mwenyewe unajua kabisa mtoruvu yule. Muda wote kambale wanaelea elea mule. Sijui umenielewa. Watoto kibao watoto wa mtaani hapa wanazama kama vile sijui wanazama topeni yani. Hamna kitu. Wewe ungenitafuta mimi afu ungejua mimi namalizana naye
Aleo
Oya.
vipi.
balaa kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma.
Naomba unisikilize wewe kishanta. Sijui umenifahamu hapo. Nimekuja hapa nimekufuata wewe. Yule mshikaji wangu ulomchukua 80,000 yake naomba umrudishie. Sijui umenipata hapo nachokiongea. Usione kama nalapu. Sijui umenielewa. Usitaki nikuonyeshe roho yangu ya pili ikoje.
Sikiza nikuulize, hiyo ndo salamu?
Sina haja ya kusalimiana kishanta kama wewe mwana Isaya ambao wasiojua kuna nini, wasiojua kupika najua kurukaruka tu.
Sasa kumbe shida nini? Ndo nakuuliza kumbe shida nini?
Shida nataka 80,000, nadhani
80,000 ilikuchukulia wewe? Wewe ulikuwa shahidi wakati namchukulia ndugu yako 80,000?
ulimchukulia mwanangu.
Sikiliza, ukisikia shobo ndo hizo. Na hizo ni tabia za mtoto wa kike. Anakutumaje kama mimi kweli nimemwibia 80,000 yake? Una uhakika? Una uhakika? Eh?
Nakwambiaje?
Nakuuliza una uhakika?
Sitaki niongee maneno mengi.
Eh? Una uhakika? Ndo nyinyi mnaitwaga mashoga, ndo nyinyi.
Ulijuaje na ulijuaje?
Nisikilize, nilikuchukulia wewe 80,000.
Ulijuaje? Yaani kama ulikuwepo kwenye mfuko wangu wa suruali, napenda hivyo vitu yani.
Wewe nisikilize. Nisikilize tena, naomba ujishikilie.
Yaani navipenda sana yani.
Umenisikia eh? Tena naomba ujishikilie. Hivi nyumba zote umekosa pa kupita tunakuja humu. Uliona 80,000 au uliweka ndani kuna 80,000?
Unaongea sana.
Wewe usinitibue. Tena usinitibue.
Yaani shida yako unaongea sana.
Wewe kama una shida yako sema tumalizane, lakini 80,000 uliweka.
Mwisho.
Subiri hapo hapo.
Kusubiria. Tena ngoja nikuwekea kabisa na hii wanaita sijui nini kwenye mikono.
Weka tu nakusikia, weka.
Ehe. Naomba unisikilize kwa umakini. Usipoileta hiyo hela baada ya siku 3, nataka nikuonyeshe kiini changu kina rangi gani, kina rangi nyeusi.
Sasa mimi naogopa hizo rangi.
Sijui umenielewa. Umeona hii rangi?
Naogopa hizo rangi.
Hii rangi nimezaliwa nayo, nilikuwa wa mwisho na nimetoka na rangi nyeusi.
Hata mimi nimezaliwa nayo, kwani unanionaje? Hata mimi mwenyewe wa mwisho, mbona mimi
Sasa kama nilivyokuwa mwisho, nakwambia hivi, nakuonyesha asili yangu ikoje. Sawa? Sitaki nizungumze maneno mengi na wewe, maana unavyoongea na wewe nahisi kama hapa nuksi zinaniingia ingia hivi. Yaani kama kaicha nuksi hata janaba naweza nikalipata kusimama na wewe mpaka muda huu.
Utajua wewe. Ongea shida yako ilokuleta.
Nisikilize nikwambie kitu, we kishanta, sawa?
Usinihubirie mimi hapa. Utajua wewe.
Mto kidimbwi. Sijui watu kila siku wanatoka vyula tu humo.
Mimi ndo na trend kwa majina haya ambayo unanipa wewe.
Nisikilize ndo nakuomba nisikilize kwa makini yani. Sijui umenifahamu.
Twende kwenye point, hata kuzunguka.
Ndo nakwambia nisikilize sasa.
Usinihubirie bwana, tuko kanisani hapa.
Nakupa siku hizo Tatu, hiyo hela ushairudisha.
Za nini? Za kufanyaje? Kipi ambacho utachokifanya mimi ambacho kinishtushe?
Sijui umenielewa? Ndio nakwambia, sijui umeelewa, au imechanganyika na damu nyeusi.
Kipi hasa? Vyovyote utakavyojisikia kufanya wewe fanya.
Sijui umenielewa? Hapa tutatembea kwenye mtungo.
Mtungo sasa unanishtusha mimi mtungo? Yaani mimi nishtuke kwa mtungo? Watu tunaenda kwa Mpalange itakuwa mtungo. Baba nakwambiaje sio wewe. Yaani labda mje 100, lakini mkija sijui 10. Lile geti mnaoliona pale haina haja kugombaniana. Sijui unanielewa? Mjipange mmoja mmoja afu mmoja mmoja anaingia ndani.
Au unachukulia poa, si ndio hivyo?
Nakwambiaje? Mimi kazi hiyo naiweza. Kwa hiyo yaani hujanishtua bado.
Si unachukulia poa. Sasa nisikilize. Yaani mimi sihangaiki na wewe. Ala sichukui mafuta ya Mbosso. Mimi kozi langu tu linatosha.
Utachukua
Alafu nataka historia ijirudie. Yule alomwaga tope ndani ya kitanda ndo wewe.
bado hujasema.
Ndo nakwambia hivyo.
Yaani mpaka useme, yaani ipo hivyo.
Yaani nataka ijirudie. Uende kwa Mpalange, uende Buza, uende wapi?
Mimi sijali, siogopi.
Show siku zote nakuwaga tofauti.
Sio tofauti.
Show ya Alikiba na Diamond ni vitu viwili tofauti.
Hata kama ni tofauti.
Sasa nisikilize nikwambie kitu. Ndo nishakwambia hivyo.
Usikiliza. Usijisifu. Pengine hapo huna hata chochote. Unakuja kunitolea maneno machafu, pengine hata kitu huna.
Ndo nakwambia.
Sikia nikwambie, uko kwenye mtungo kote mbali. Twende basi tukajaribu mimi na wewe ndani. Twende tukajaribu, afu urudishe majibu kule.
Nisikize. Mimi sitaki kuongea sana.
Si umetumwa?
Huwa napenda kutembelea kwenye vitendo na kuonyesha roho yangu nyeusi ilikuwa kwenye kiini changu.
Si umetumwa?
Nimemaliza.
Ni mimi nitakuonyesha asili yangu. Nisikilize nikwambie wewe. Yaani huo mtungo mnaotaka kujifanyia labda muwe 100, lakini mkiwa 10 hakuna hata mnachokipata. Na mkija hakikisheni mnapanga foleni. Haina haja ya kugombana. Anaingia mmoja mmoja, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Upo mbwa usiojielewa. Huna hata haya. Eti 80,000 uliweka au kuna picha ya jamaa yako unamshikia 80,000? Una haya.
Mwanangu, yule demu mjeuri. Wewe yule demu unajua anachukulia poa, yani anachukulia kwa sababu anatuonaona mtaani, yani hatuna shobo naye, anachukulia sisi ile hizi ile.
Imekuwaje tena mwanangu?
Kanijibu maneno ya ujeuri, yani sijazania kama atanijibu vile yani.
Acha.
Si unajua ile, yani kanichukulia ile, kanichukulia hizi hizi yani.
Eh.
Sema sasa nini mimi sisi tunamalizana naye. Sijui mwenye
Au mimi nikwambia yule dem nyoko babu, nilikwambia yule dem jeuri. Huyo umwezi. Unaona sasa kichwa kutoka rafiki yangu?
da, yani kanichukulia sijui kachukulia anajibu majibu eti anakwambia labda yani kwenye kumpiga mtungo labda tuwe 100.
Ah?
Kweli? Sasa sikiliza, mimi nachokifanya, mimi namletea mdanana na manimapa wala na mashine. Sijui umenielewa, na bonge la kamshono.
Au sio?
Alafu naenda kule juu kule, naenda kuchukua kitu cha msituni.
Kwa sasa sema mwanangu kamati mnakuacha wewe mwanangu.
Sasa tunamuela, alafu tukiwa tuelewe tunamuongeza na mwanetu.
Au sio?
Mmoja yo, Rajabu Kipala huyo. Yaani nakwambiaje, yule ataka historia kama yule alivyoacha tope ndani ya mjengo.
Wewe ndio ongea nao kila kitu.
Ana kitu kimenyoka kala ni kama mnazi. Kimesimama. Oya wewe tulia.
Oh, ameisha yule.
Sijui umenielewa.
Mwanangu aipinga nakuaminia mwanangu.
Lazima atafute makunga kwenda kumkanda. Sijui umenisoma.
Wewe hajasema atasema tu, yule atasema tu mwanangu.
Wewe yaani wewe usijali. Wewe niachie mimi sema mtafute Rajabu Kipala.
Au sio? Mwanangu elfu kwa laka, mimi na mkolo anipinge mshikaji.
Sijui umenielewa. Wewe mtafute yaani ule yaani oya.
Eh. Kavaa au sio?
Sibu kaweka ndani ya moyo wangu.
Baridi mwanangu.
Sijui umenisoma.
Oh, aipingi dali mimi nakusikiza wewe mwanangu.
Baridi. Wewe nisikilizie.
Wewe au sio?
Hilo usisahau, mcheki jamaa yule.
Amita mcheki, mita mcheki.
Nani? Mimi yo?
Nasikia una maajabu.
Maajabu nayo.
Maana mpaka nimekusimamisha hapa nikasema leo na mimi nijaribu, eh? Nasikia tu sifa zako. Salma na hatari, Salma na hatari. Ndio hata tulivyokutana hapa nikasimama kwanza nikasema ngoja nimchukulie maelezo kidogo.
Sizunguke sana kama raundi ya about, kama maokoto yako nipe tukamalize mchezo. Sio shida, maokoto kwanza kubaliane yapo, kama hela ipo ama shida yote.
Hela sio shida, ila kuna vitu vingine.
Mimi.
Wewe unafanya nini hapa? Unafanya kitu gani hapa? Tunaongea na wewe. Tunaongea na wewe.
Hayo mimi haya ni uso.
Wewe unajifanya malaya sana. Hivi mwanaume mbona uliziki wewe malaya wewe? Sinaongea na wewe kwani unielewe au nisikii?
Ngoja nikuelekeze.
Kwani unakuwa hivyo wewe mwanaume?
Huyu simkopesha madela, yule anakopesha madela.
Anakupisha madela kwani mimi simjui? Huyu simjui Salma malaya huyu.
Yule anakopesha madela mbona?
Kwani mimi simjui kwamba huyu mdangaji mkubwa hapa? Twende nimekwambia.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma. Na nimebaki bubu, sipigi kelele, umenipiga zongo zongo mwana zozele, na umepasua bongo wangu wa mbele, na
Na nani?
Unanidhalilisha
Nani nakuuliza
nimebaki jongo sioni
sasa basi.
yule nani? Wewe unajifanya malaya sana, si ndio?
mbele.
Wewe unajifanya malaya sana nakuuliza.
Subiri.
Eh? Wewe unajifanya malaya sana. Sasa nakwambia hivi namfuata huko huko. Yeye kama anajifanya mdangaji, mimi nilikuwa nadanga kipindi hicho.
Hebu ngoja sasa, subiri.
Ushanielewa wewe?
Tumpige tuongelee ndani sasa.
Sina muda kuongea na wewe. Wewe unaniheshimu mimi.
Naenda kumkomesha.
Aleo bara kweli kwangu noma, mambo ya ustaa yananipa homa. Nilijua shujaa wa mapenzi noma, mbeba mikani sojua kusoma. Na nimebaki bubu sipigi kelele, umenipiga zongo zongo mwana zozele, na umepasua bongo wangu wa mbele, na nimebaki chongo sioni mbele. Yani oh, mama oh, umeacha donda liponi kipenzi oh, dada oh, letiba yangu sioni.